Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii ili upate kuelimika kwa kila kitu ambacho nakielekeza kutoka hapa. Leo nina somo la jinsi ya kutengeneza pesa kupitia Facebook page. Tumeona jinsi ya kutengeneza pesa kupitia YouTube, jinsi ya kutengeneza pesa kupitia Instagram, lakini mara chache sana unakuta mtu anaelekeza kutengeneza pesa kupitia Facebook. Sasa siku ya leo nitakupitisha na kukuelekeza jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia mtandao wa Facebook. Kikubwa tu kama ni mtembeleaji mpya, usiache kusubscribe na usiache kulike hii video. Unaweza ukatoa comment yako chini kwa kitu ambacho umekipenda katika video hii. Yes, tunaweza tukaanza sasa tuone jinsi gani unaweza kufanya hivyo ili kutengeneza pesa kupitia mtandao wa Facebook. Katika mitandao ya kijamii ambayo inakuwezesha kutengeneza pesa, inataka uwe committed. That's why inakupa vigezo ambavyo ukivifikia kwa muda uliopewa, basi unakuwa tayari kwa kutengeneza pesa kupitia mtandao huo, na ndivyo hivyo kwenye mtandao wa Facebook. Baada ya kuwa tayari una account ya Facebook, utafungua na page ambayo kazi yako utakuwa unaifanyia huko. Masharti yao ili kufikia vigezo upate ad break, ambayo hii ndio itakuwekea matangazo katika video zako. Unatakiwa uwe na dakika 600,000 za watazamaji. 600,000 utapiga mahesabu na utajua ni sawa na masaa mangapi, na hii inatakiwa uipate ndani ya siku 60, yani miezi miwili. Na vile vile unatakiwa uwe na videos 5 ulizozipakia kwenye mwezi wa mwisho, yani video hai. Na vile vile unaruhusiwa kufanya live streaming, yani kurusha tukio la moja kwa moja, na hizo dakika zitahesabiwa pia kwenye hivyo vigezo ambavyo umepewa ili kufikisha na kuanza kutengeneza pesa katika ad break. Utakapokuwa tayari umetimiza vigezo katika video zako ambazo utazipakia, mtazamaji mpya atakayebonyeza kuangalia video yako itacheza tangazo kabla ya video kuanza au baada ya video kuanza litacheza tangazo. Na hii pia haina utofauti sana kwenye swala la malipo. Ni mfano kama mtandao wa YouTube unalipwa kwa njia ya CPM, CPC pamoja na njia nyingine ambazo utakapokuwa umejoin utakuwa unapewa taarifa kila wakati juu ya malipo ambayo watakuwa wanayafanya kila tarehe ya mwisho wa mwezi. Mtazamaji wa Big Talent TZ, kwa ajili ya kupata full details ya njia hizi za kujiunga na Ad Break, nitakuwekea linki katika description ya video hii na utaenda hapo utabonyeza moja kwa moja itakupeleka katika information ya Ad Break, na vile vile utapata maelezo yote na jinsi ya kujiunga na vigezo vyote. Cha kufanya tu baada ya kuangalia video hii, shuka chini katika description ujionee na uingie katika link ambayo utakuwa nimekuwekea hapo. Yes, tukutane tena katika video zinazokuja. Kwa sasa ni kuage, endelea kufuatilia Big Talent TZ ili uendelee kujifunza vitu vingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao.